Sasa namba 9 kafunguka, alafu kaja na staili ya kunawa kwamba hatutaki uchafu kwenye mwili wetu, takataka zote, mapepo yote. Yani kafunga goli za kwake. Na maana kwamba ndio kafunguka sasa. Yaani ukisikia mtu kwamba alikuwa anatafuta njia za pesa zimefunguliwa. Sasa Gwede kafungua sasa. Yaani sasa hivi ni mwendo wa magoli, magoli. Okra ndo bado tunamuombea kwa tangu tumsajili kule Zanzibar. Kapambana. Kwa hiyo tumeona kabisa kwamba Okra nake ni ile namba ile naye ni hatari. Sio kwa umeona kikosi cha Yanga tunashindwa tumuingize nani, tumwache nani? Wabenchi wako sawa. Wote ni Mzize naye ni toru kikali dude dude. Tukiangalia yani uongozi wa Yanga kule, ukiangalia injinia na akili kubwa. Yaani injinia duniani kaletwa kwa ajili ya mipira, vitu vingine vimuhusu na Mungu ndo aliyomleta hapa. Tukiangalia jinsi, yani tukiangalia sisi, yani tunaona kama sisi klabu bingwa kombe tunalileta. Yani tunavyoona klabu bingwa kombe tunalileta. Hii mechi uliongelea ya Jumamosi nishaicheza, shamaliza mimi.
Mapema tu.
Yaani nawaambieni wanaobeti, weka goli hili.
Moja.
Kuna kama kipindi cha kwanza itakuwa suluhu au kipindi cha pili kinaweza kikawa suluhu, lakini goli ni hili ni moja. Na wahakikisheni na wapia na wanahakikisheni, nisipomfunga hapa mtu goli moja, naweka hadi. Naomba washabiki wa Simba popote wataponiona wachukue ulimi wangu wauvute tena, wavute wavute, wasiogope. Watu wakijaa, serikali ikija, naomba serikali isiingilie, niache waniue, au watafute shilingi 100,000, mia mia, zile mia mia waniweke mdomoni, nitapokufa wachukue kisu wachanje zile mia mia, wasitoke, kila mtu achukue hela zake. Kama sitamfunga goli moja hapa, na serikali ikiona nataka kuuawa, naomba isiingilie, na wapo hakika kule wanasuluhu. Hapa mimi nampiga goli mtu mmoja.